Bwana Bob Junior, kwanza hongera sana kwa kupendeza.
Asante sana, shukrani.
Bwana, natamani kujua Bob Junior ukaribu wako wewe pamoja na Aristote.
Ni kama kakaangu na ni mtu ambaye tunazungumzaga sana, so ni kama rafiki na ni kama kaka, ndio maana nimehudhuria leo hapa. Yeah.
Ya, nikizungumzia Sharobalo namzungumzia Bob Junior. Hem, nipe cost ya gharama ya mavazi ambayo leo Bob ameamua kunyuka kuja kwenye harusi ya Aristote.
Kawaida tu bana, mimi sijui ni shilingi ngapi, lakini mimi naona ni kawaida tu, haina haja siku hizi tuzungumze tunavaa shilingi ngapi. Tumependeza, tunaonekana mbele ya jamii, nadhani inatosha.
Kupendeza ni kawaida yetu.
Yes.
Bwana Bob, upo kwenye game long time, au sio bana? Mimi natamani kujua comment yako kwa huu muziki ambao sasa hivi tunao. Hem, nipe comment ya muziki ambao tunaufanya sasa hivi.
Ni mzuri kwa sababu ukiangalia tumetoka katika hadhi ya chini tuko katika hadhi ya juu. Zamani wasanii walikuwa wanalipwa mpaka 70,000, 50,000, 30,000 kwa kuperform, miaka ambayo Bongo Flava inaanza. Katikati watu wakawa wanalipwa malaki, ikawa kwenye mamilioni sasa hivi. Kwa hiyo ni mziki tayari kwamba unalipa, unawafaidisha watu kimaisha na uko katika advance ya juu zaidi tofauti na zamani. Hata collaboration sasa hivi watu tunafanya na wanamuziki wote duniani tofauti na zamani. So mziki unaelekea pazuri zaidi.
Lakini Bob Junior sasa hivi umepunguza speed yako ya kutoa back to back zile ambazo tunazisikia.
Yeah, kwa sababu kidogo nilikuwa tight na mambo yangu mengine ya shule ambazo zilikuwa zinanibana, masomo na baadhi ya biashara na majukumu ya kifamilia kiasi fulani. Lakini tumeanza hivi, tumetoa nyimbo na LAVALAVA juzi kati hapo kama mwezi na so tutegemeeni kazi nyingi zaidi zinakuja.
So tuseme ukaribu wa Bob Junior na Diamond sasa hivi ni ukaribu ule ambao wa zamani.
Upo siku zote muda mrefu, ila kwa sababu mashabiki na kuna watu wanatengeneza hayo mambo. Unajua kuna watu wanaweza kuzungumza vitu vikaenda kwa watu, alafu watu wakazungumza wengi vikaaminika kuwa ni kweli, lakini hakuna tatizo lolote, tuko sawa, tunafanya biashara na collaboration nyingi tumefanya pia na wasanii wake na yeye mwenyewe.
Na pia tujue impact ya ngoma ambayo ulifanya na LAVALAVA. So kuna kipindi ulistuck fulani hivi kufanya muziki, pia ukaja kufanya collab na LAVALAVA. So ilikupa impact gani hiyo nyimbo?
Ni nzuri, watu wameipokea vizuri, wameona mabadiliko. Unajua watu walitegemea Bob Junior yule yule ambaye ataimba kama zamani walipokuwa wakinisikia, lakini nimeimba kisasa na kitofauti zaidi. So tutegemeeni pia hata hizo project nyingine zinazokuja zitakuwa ni nzuri sana.
Bobu, Kuna story juzi kati tuliona msanii wa Baba Levo alikuwa anafanya interviews na inavyosemekana, moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na zile moments za studio ambazo zilikuwa zinatokea pale kwenye studio yako.
Yeah.
Alidai kwamba sometimes Baba Levo alikuwa anampiga mpaka vibao pale studio, na wewe ulikuwa ushahidi. So far tuambie kuhusiana na hicho kitu gani kinaendelea.
Nisingependa kuzungumzia hili leo kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nikizungumzia sidhani kama itakuwa katika maongezi ya usahihi sana. Kama kilitokea kilitokea, na kama kutokea kujatokea. Mimi siwezi kukizungumzia hili swala kwa sababu najua kuna vitu ukizungumza wahusika ikiwafikia, kuna wengine wanaongea sana itakuja kuwa problem. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia hili swala. Tulifanya kazi ya mapiano ikamalizika, video ikatoka, mmeona audio ikatoka, ikafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haya makwazo yaliyokuwepo mimi siwezi kuyazungumzia.
Na imani pia ile nyimbo ilikuwa na impact kubwa sana kama producer. Ulichukuliaje yule msanii ambaye pia ameshirikishwa kwenye nyimbo ya mapiano hajaonekana kwenye video, na I think hata kwa upande wako ilikuwa ni credit kubwa.
Mimi sijajua makubaliano yao wenyewe. Haya ni majukumu yao kwa sababu pia wana mikataba yao, si ndio? Wamezungumza eh? Kwa nadhani wao wenyewe wanafahamiana zaidi, watazungumzia wao zaidi. Mimi nilifanya tu audio nikamaliza.
Tukimbia Bobu.
Hamna, nimekuwa kaka sasa hivi. Alafu unajua na heshima kubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Nimewafanya wasanii wengi kuwa kubwa, nimetoa wasanii wengi na bado wasanii wanafanya vizuri. So napaswa kuwa katika wema zaidi kuliko kwenye ubaya.
Okay.
Sasa unazungumzia wema Bob Junior, lakini tukiangalia kwenye game sasa hivi kuna mambo fulani hivi ya kutupiana sana watu vijembe pamoja na kushikana uchawi.
Kunitengenezea usafi pia.
Ukiwa kama kaka kwenye game, wewe unadhani hii kitu imekaa sawa?
Mimi siwezi pia kuzungumzia kila mimi nataka tu ushirikiano na urafiki na biashara mziki iendelee, wawe pamoja.
Wewe ni kaka, wewe ni kaka.
Matatizo hutokea hata katika familia ya baba mama, unaweza sometime ukamkosea mama ukachapwa, au baba akakukasirikia, au ndugu yako mkakwazana, lakini kubwa zaidi Mungu alete heri, warudiane, wawe pamoja. Hivyo.
Ushikaji wako na Ali wewe ukoje sasa hivi?
Uko fresh, ni kakaangu na katoka kwenye studio pia babangu mzazi G Records. So ni kakaangu, tuko naye sawa tu.
Tuliwahi kupiga story na Jilava, alizungumza story ya nyuma kidogo ambayo yeye ilifikia Pahala walikuwa hawaongei, namzungumzia baba yako Jilava na ALIKIBA. So far mahusiano ya ALIKIBA na baba yako Jilava yakoje sasa hivi?
Mimi naamini ni mtu ambaye alimsaidia, sipaswi kusikia au kudhani au kufikiria kuwa hawaongei. Mimi nadhani wako pamoja, kwa sababu hata post za Jilava, nyimbo akitoa ALIKIBA ana post katika Instagram yake na hata picha na post. Hata leo hii kuna kipindi Jilava alikuwa anafanya kazi radio Zanzibar.
Ya Zanzibar.
Alishai kupostigi miaka 5 ya Bomba FM na leo amepost sijui ni miaka 10 ya Bomba, still ka post picha ya ALIKIBA na mimi picha zangu na wasanii wote ambao amefanya nao kazi, so naamini wako pamoja.
Okay. Unahisi game sasa hivi imechangamka?
Yeah, imechangamka.
Okay. Na tuendelee kuchangamka hivyo hivyo, si ndio?
Yes.
So far Bob Junior umetoa wasanii wengi katika game ya industry ya Tanzania. Wasanii wengi wakitoa wasanii wanakuwa wanahitaji fadhila. Wewe vipi kwa upande wako?
Fadhila mimi nadhani Mungu ndo atakayetoa. Siamini kwamba binadamu anaweza akakufadhili sana, kwa sababu Mungu katupa gharama kubwa ya pumzi, lakini hatuna cha kumlipa.
Au tegemea Bob Junior naye atakuja na mafaili yake ya kuweza kusema nini?
Na hapana, mimi nipo kwa ajili tu. Mimi kwa mfano labda fadhila yote sijapata au nimepata, mimi namshukuru tu Mungu kwa sababu Mungu ndo kaamua mimi nifanye. Nguvu yangu ya kumfanya mtu mziki ni pumzi ya Mungu, nguvu ya Mungu, roho mnamaanisha, au sio? Kwa mimi naamini malipo yapo tu kwa Mungu. Kwa binadamu wenzetu kuna shukurani tu zile ndogo ndogo basi.
Na usipozipata fresh.
Yeah. Sipo. Hata mtu ukizungumza naye vizuri, akakununulia hata chipsi, akakupa zawadi fulani, mkawa mnazungumza, pia ni shukrani hiyo. Inatosha. Sio mpaka upewe mapesa mengi, hapana. Usiamini katika pesa, amini katika imani yako na roho yako. Yeah.
Bob Junior, kuna wasanii wametoa album, ametoa Harmonize pia ALIKIBA, so ni album ipi kwa kweli ambayo ni favorite?
Zote nzuri sana, zote nzuri.
Ukiambiwa uchague moja, album gani?
Zote zina utofauti, ndio maana nakwambia nzuri yani. Ni mfano wa chipsi ni chakula kizuri, ugali chakula kizuri, biriani chakula, yani ni album tofauti, zina ladha tofauti, so zote nimezipenda kwa sababu za utofauti, hazifanani.
Na tutarajie lini album ya Bob Junior?
Inshallah panapo majaliwa Mungu anitie nguvu, pengine mwakani. Yeah.
Shukrani.
Kuna barikiwe bwana, asanteni.
Thank you.
Pumzi lakini hatuna cha kumlipa.
Au tegemea Bob Junior naye atakuja na mafaili yake ya kuweza kusema nini?
Na hapana, mimi nipo kwa ajili tu. Mimi kwa mfano labda fadhila yote sijapata au nimepata, mimi namshukuru tu Mungu kwa sababu Mungu ndo kaamua mimi nifanye. Nguvu yangu ya kumfanya mtu mziki ni pumzi ya Mungu, nguvu ya Mungu, roho mnamaanisha, au sio? Kwa mimi naamini malipo yapo tu kwa Mungu. Kwa binadamu wenzetu kuna shukurani tu zile ndogo ndogo basi.
Na usipozipata fresh.
Yeah. Sipo. Hata mtu ukizungumza naye vizuri, akakununulia hata chipsi, akakupa zawadi fulani, mkawa mnazungumza, pia ni shukrani hiyo. Inatosha. Sio mpaka upewe mapesa mengi, hapana. Usiamini katika pesa, amini katika imani yako na roho yako. Yeah.
Bob Junior, kuna wasanii wametoa album, ametoa Harmonize pia ALIKIBA, so.